Kuwa niwe na heshima kwa mkubwa na mdogo. Hayo ndiyo mafanikio yangu ya baadaye.
ya maisha
Huku niliko wazazi wangu sina lakini kutokana na usia wenu
kitu, wazazi wangu
ninajiona kama nipo nyumbani, ninajiona kama nipo nyumbani mama, na
washukuru wazazi wangu wakati wote. Ushauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi
na watu vizuri,
sasa naishi na watu vizuri.
Gilesi.
Tumekuwa na tukio ambalo tumelifanya kila mwaka linaitwa Tule Pamoja Community Outreach, na mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 2 tulifanya kijiji cha Nkana, lakini tarehe 25 mwezi wa 5 tumefanya katika kijiji hiki cha Swaila. Tumeungana pamoja na mbunge Mheshimiwa Silvia Sigula ambaye ni mbunge wa viti maalum vijana taifa. Tumefanikiwa kutembelea familia 89 zikiwepo familia za wazee, lakini watoto yatima, wajane na walemavu wote ambao hawajiwezi kama ambavyo mmeona. Tumeungana na kina mama wote wa wilaya ya Nkasi. Wito wangu kwa jamii, jamii ione kwamba watu wanajitoa kutoka huko mbali kwa ajili yao, waone umuhimu wa kujitoa kwa ajili ya wenzetu wahitaji. Wasisubiri mpaka wageni waweze kutuchangia au wasisubiri sisi wenyewe tuanze kuchangia, ila wao wao kwa wao waweze kuona umuhimu wa kuwachangia wanajamii, na mwisho wa siku tutengeneze upendo. Na hata neno la Mungu linasema amhurumiaye maskini humkopesha Bwana. Hiyo ni Mithali 19 mstari wa 17.
Nashukuru kwa niaba yangu pamoja nyie na mchungaji na mtendaji na diwani na kila mtu, ninashukuru wote kwa kunifikia hapa. Mimi ndio mlezi wa Mkoleji. Sawa, naomba na imani yangu na nyie mbarikiwe.
Nakushukuru kwa kumthamini mkoleji wangu naye hangaika naye diwani umuhimu uliofanya, na kushukuru kijana, uwe na imani na watu. Watu ndo waliyekuweka ili wasaidie shida zao, na kuomba diwani wangu uwe na mapenzi kwa watu. Nakushukuru.
Mimi nashukuru sana kuungana na Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani namshukuru kwa mambo aliyotutendea hapa kijijini kwetu, hususan kata nzima. Amesaidia kata, amesaidia watu wahitaji, wale wenye mahitaji magumu, wenye wana shida mbalimbali. Kwa mimi natoa wito kwa watu wote wenye watu kushiriki kwenye upendo.
Niko hapa kwa ajili ya kushiriki shughuli hii na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mkwamba kwa ajili ya kuonyesha upendo kwa wahitaji, lakini pia kugawana na wahitaji kile kidogo ambacho sisi tumekipata kwenye kazi zetu. Kwa hiyo ndio shughuli halisi iliyonileta hapa kwa ajili ya kushiriki zoezi zima la kuonyesha upendo. Lakini kingine nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani, lakini pia nishukuru viongozi wenzangu ambao wako hapa kwa ajili ya hili zoezi. Niwaombe viongozi wenzangu tuonyeshe upendo kama ambavyo sisi tumeonyesha.